Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii, darasa la tatu, mada ya kusoma ramani. Kwa hiyo tutaangalia namna gani tunaweza kusoma ramani, umuhimu wa kusoma na ramani, na tunaona ramani inatuongoza vipi. Katika sura hii utajifunza kuchora picha na ramani za vitu vilivyomo darasani. Kwa hiyo tunaangalia kwamba katika hii sura tunaweza kujifunza namna gani tunaweza tukachora picha za ramani na vitu vilivyomo darasani, vitu ambavyo vipo darasani mwetu au vitu ambavyo vipo ndani ya darasa letu. Tutaangalia namna gani tunaweza kuvichora. Kubaini vitu vilivyomo darasani. Tunaweza kuangalia kwanza namna gani tunaweza tukabaini vitu ambavyo vipo darasani au vitu ambavyo vipo darasani mwetu. Darasa ambalo tunasoma kuna vitu gani? Soma mazungumzo kati ya Jenka na Nura kisha jibu maswali yafuatayo. Soma mazungumzo kati ya Jenka na Nura kisha jibu maswali yafuatayo. Nura: habari Jenka. Jenka: mzuri Nura. Nura: darasani kwetu siku hizi kunapendeza. Darasani kwetu siku hizi kunapendeza. Jenka: kuna nini? Nura: tumeletewa meza na viti vipya. Tumeletewa meza na viti vipya. Kwa hapa Jenka tunaona anamwambia Nura kwamba Nura anamwambia Jenka kwamba darasani kwao wameletewa meza na vitu vipya. Kwa hiyo tunagundua kwamba darasani kwao kitu cha kwanza vilivyokuwepo kuna meza na viti. Jenka: darasani kwetu kuna viti na meza ya mwalimu tu. Kwa hiyo Jenka naye anamwambia kwamba darasani kwetu sisi kuna meza na viti lakini vya mwalimu tu. Sisi tunakalia madawati. Kwa hiyo tunagundua kitu kingine ambacho kipo darasani ni madawati. Nura: pia tuna ubao wa kuandikia. Vile vile Nura anamwambia wana ubao wa kuandikia. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinaweza kupatikana huko darasani ni ubao. Jenka: hata sisi tuna ubao. Nura: sisi tumeletewa kabati la kutunzia vitabu, chaki na vifaa vingine. Kwa hiyo Nura anamsisitizia zaidi kwamba sisi darasani kwetu tumeweza kuletewa kabati la kutunzia chaki, vitabu na vitu vingine. Akamuuliza Nura, nyie mnalo? Jenka: sisi hatuna kabati. Vitu vyetu vinatunzwa ofisini kwa mwalimu. Kwa hiyo Jenka yeye alijibu, sisi hatuna kabati lakini vitu vyao vinaweza kutunzwa ofisini kwa mwalimu. Nura: kuta za darasa letu zimepambwa kwa picha nyingi na ramani. Akamwambia kwamba kuta za darasa letu zimeweza kupambwa kwa picha nyingi na ramani, kwamba darasani kwao kwenye kuta kuna picha nyingi na ramani, kuna picha na ramani. Kwa hiyo tunagundua kwamba vitu vingine ambavyo vinaweza kupatikana darasani ni picha na ramani. Baadhi ya picha tumezichora wenyewe na nyingine zimeletwa na walimu. Kwamba baadhi ya picha zimechorwa kutokana na wanafunzi wenyewe, lakini zingine zimeletwa na walimu. Jenka: sisi tuna picha chache tu lakini hatuna ramani. Jenka akasema darasani kwao kuna picha chache lakini hawana ramani. Jenka: sisi tuna picha chache tu lakini hatuna ramani. Nura: sisi tuna tenga la plastiki kwa ajili ya kuweka takataka, hivyo darasa letu huwa safi wakati wote. Kwamba Bwana Jenka, Nura anamwambia mwenzake kwamba darasani mwao wanamiliki tenga la kuwekea takataka. Kwa hiyo tunagundua kitu kingine ambacho kinakaa darasani ni tenga la kuweza kuhifadhia takataka mbalimbali. Jenka: sisi hatuna tenga ila tunahifadhi uchafu kwenye boksi, kisha likijaa tunakwenda kutupa kwenye shimo la taka. Kwa hiyo Bwana Jenka anamwambia kwamba wao hawana takataka lakini wana boksi ambalo linawasaidia kuweza kuhifadhi takataka. Zaidi ya hapo tuna rula kubwa. Vile vile tunaona darasani kwamba kitu kingine ambacho kinapatikana kwamba wana rula kubwa. Hapo tuna rula kubwa ya kupigia mstari ubaoni. Nyie mnayo? Nura akajibu ndiyo, hata sisi tunayo. Vitu hivyo hutusaidia kujifunza. Kwa hiyo akamwambia tunavyo, vinatusaidia katika kujifunza. Kwa hiyo tumegundua vitu ambavyo vinapatikana darasani. Kwa hiyo tumeona vitu ambavyo vinapatikana darasani, kuna rula, kuna kasha la kuwekea takataka au uchafu, kuna picha ambazo zimebandikwa ukutani na ramani. Vile vile kuna kabati la kuweza kutunzia vitabu na vifaa vingine. Vile vile madawati yanapatikana darasani, viti na meza, bila kusahau ubao. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinaweza kupatikana darasani. Kila darasa ukiingia lazima ukutane na vitu hivyo kama vile madawati, meza na ubao, lazima ukutane. Darasa haliwezi kuwa darasa bila ya kuwa na ubao. Darasa madawati huwasaidia wanafunzi kukaa. Kwa hiyo hapo kuna zoezi utafanya kutokana na hicho ulichojifunza kutokana na mazungumzo haya ili uweze kupima, je, umeelewa nini au ni vitu gani ambavyo vinapatikana darasani. Kwa hiyo tumeambiwa sasa tunaangalia kipengele kingine, kuchora picha za vitu vilivyomo darasani. Tunaweza kuchora, tunaweza tukafanyaje au namna gani tunaweza tukachora vitu au picha zilizomo darasani. Chunguza michu.
Chunguza picha kisha jibu maswali. Chunguza picha kisha jibu maswali. Kwa hiyo picha namba 1 yetu tunaona kwamba kuna dawati. Picha namba 1 kuna dawati. Namba 2 kuna dustbin au kihifadhia uchafu. Namba 3 kuna kiti. Namba 4 kuna ubao. Namba 5 kuna meza. Namba 6 kuna dawati, kuna kabati la kuwekea vitabu. Kuna kabati la kuwekea vitabu. Tunaambiwa kwamba kielelezo namba 1 cha picha za vitu vilivyomo darasani. Kielelezo namba 1, picha za vitu vilivyomo darasani. Kwa hiyo kielelezo chetu kinatuonyesha vitu ambavyo vinapatikana darasani. Kwa hiyo vile vile hapo napo utaweza kufanya zoezi ambalo litaweza kusaidia kupima uelewa, umeelewa nini kutokana na hizo picha au umegundua nini kutokana na hizo picha. Sasa tuangalie namna gani tunaweza kuchora ramani za vitu vilivyomo darasani. Kuchora ramani za vitu vilivyomo darasani. Tumeona kuwa picha ni mchoro wa kitu kama kinavyoonekana kikiwa mbele yako. Tunaambiwa kwamba picha ni mchoro wa muonekano wa kitu kama kikiwa mbele yako. Kwa hiyo unapoona kitu kwa muonekano wa mbele tunasema hiyo ndio picha. Hivyo picha huwakilisha sura ya kitu halisi. Kwa hiyo picha huwakilisha sura ya kitu halisi. Sura ya kitu halisi huendana na kile ambacho kimepigwa picha au kipo kwenye picha. Hata hivyo tunaweza kutumia aina nyingine ya mchoro kuwakilisha kitu halisi. Kwa hiyo vile tunaweza kutumia aina nyingine wapo ya kuwakilisha mchoro wa kitu halisi. Mchoro huo hujulikana kama ramani. Kwa hiyo huo mchoro hujulikana kama ramani. Unapotumia huo mchoro kuwakilisha kwamba kitu kingine hujulikana kama ramani. Kwa hiyo mchoro unakuwa ni ramani. Michoro ya picha na ramani. Kwa hiyo tunaangalia michoro ya picha na ramani. Je, michoro ya picha inakuwaje na michoro ya ramani inakuwaje? Chunguza safu ya michoro kisha fuata maelekezo. Chunguza safu ya michoro kisha fuata maelekezo. A, tumepewa dawati. Hivi ndivyo dawati linavyoonekana kwenye picha. Hapa B dawati nalo, lakini hili dawati linaonekana kwenye mchoro, kwenye ramani. B, tumepewa meza inavyoonekana kwenye picha. Alafu upande wa pili tumepewa meza nayo inavyoonekana kwenye ramani. Tumepewa kiti, ni namna gani kinavyoonekana kwenye picha. Na huku vile vile tumeweza kupewa kiti ambacho kinavyoonekana kwenye ramani. Tumepewa dustbin au sehemu ya kutupia taka inavyoonekana kwenye picha. Huku vile vile tumeweza kupewa mchoro unavyoonekana kwenye ramani. Kielelezo namba 2, picha na ramani za vitu vilivyomo darasani. Sasa tunaweza kuangalia tofauti kati ya picha, tofauti kati ya vitu halisi, picha na ramani. Je, kuna tofauti gani kati ya vitu halisi, picha na ramani? Jedwali lifuatalo linaonyesha tofauti kati ya vitu halisi, picha na ramani. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba jedwali lifuatalo linaonyesha tofauti kati ya vitu halisi, picha na ramani. Namba 1, uhalisia. Tofauti ya kwanza ni uhalisia. Sasa tunaangalia kwenye vitu halisi. Kwenye vitu halisi, uhalisia vinaonyesha umbo halisi la kitu kama inavyoonekana kutoka pande zote, yaani vina urefu, upana na kimo. Kwa hiyo tunaambiwa katika picha kwenye uhalisia, kwenye vitu halisi vinaonyesha uhalisia ule ule kwa urefu, upana na kimo kutoka upande wote. Hakuna upande ambao unaweza kupungua, upande ambao unakuwa unaongezeka. Vitu vyote vinaonekana sawa au vinaonekana katika hali ile ile. Hapo ilikuwa ni kwenye vitu halisi. Kwenye picha nakwambiaje? Inaonyesha umbo la kitu kama kinavyoonekana kikiwa mbele yako. Kwa hiyo kwenye picha kwamba kinaonyesha lile umbo kinavyoonekana ikiwa mbele yako. Jinsi umbo utakavyoliona kwa mbele ndivyo utavyoonekana kwenye ramani. Namba 3, ramani inaonyesha umbo la kitu kama kinavyoonekana kutoka juu. Kwenye ramani umbo la kitu linaonekana kutoka juu. Vile vile unaweza kuonyesha umbo bapa lenye urefu na upana. Linavyoonyesha vile kitu kutoka juu, vile vile unaweza kuonyesha kitu ambacho kinakuwa na ubapa au kinakuwa bapa ambacho kinakuwa urefu na upana. Ukubwa. Tuone sasa kwenye ukubwa. Je, kwenye vitu halisi vinakuwaje? Kwenye vitu halisi ukubwa unakuwa halisia. Kwenye vitu halisi ukubwa unakuwa halisi, kwamba ukubwa hauwezi kuongezeka wala kupungua. Kwenye picha ukubwa ulingana. Kwenye picha ukubwa ulingani na ukubwa wa vitu halisi. Kwamba kwenye picha tunaambiwa kwamba ukubwa haulingani na vitu halisi. Ukubwa kwenye picha unaweza kuwa mkubwa sana au ukapungua.
Tuje kwenye ramani, ukubwa wa ulingani na ukubwa halisi wa kitu au eneo. Mara nyingi ramani inakuwa ndogo. Kwa hiyo tukija kwenye ramani kwamba ukubwa ule unapungua, unakuwa mdogo tofauti na kitu halisi. Tuone kwenye upatikanaji. Upatikanaji kwamba picha inapatikana wapi, ramani inapatikana wapi na vitu halisi vinapatikana wapi. Katika upatikanaji, vitu halisi hupatikana katika mazingira. Vitu halisi hupatikana katika mazingira. Katika picha huchorwa kwa mkono au kwa kupiga kwa kamera. Kwa hiyo tunaambiwa katika picha unaweza kuchora kwa mkono au kupiga na kamera. Lakini kwenye ramani inachorwa kwa mkono, kwenye karatasi, ardhi au sehemu yoyote bapa. Kwa hiyo tunagundua kwamba kwenye ramani tunachora kwa kutumia mkono, kwenye karatasi, kwenye ardhi au sehemu yoyote bapa. Jinsi ya kuchora ramani. Soma mazungumzo kisha jibu maswali. Kwa hiyo tunaweza kufuata, tuangalie jinsi gani tunaweza kuchora ramani. Mwalimu, niliwaambia mchore ramani ya meza, lakini wewe umechora picha ya meza. Mwanafunzi: mwalimu, ulitufundisha kuwa ramani ni mchoro wa kitu, na mimi nimechora mchoro wa meza. Mwalimu: sawa, ramani ni mchoro, lakini unakumbuka tulijifunza kuwa picha ni nini? Mwanafunzi: tulijifunza kuwa picha ni mchoro wa kitu kinavyoonekana. Mwalimu: sawa kabisa, lakini kitu hicho kinaonekana ukilingana ukikiangalia kutoka wapi? Mwanafunzi: kweli mwalimu, nimekumbuka. Ukiangalia kutoka mbele. Mwalimu: sawa. Hebu angalia hii meza kutoka juu, unaona nini? Mwanafunzi: ninaona sehemu ya juu tu ya meza, sioni miguu yake. Mwalimu: sawa kabisa. Sasa umegundua kosa lako? Mwanafunzi: ndiyo, nilitakiwa nichore sehemu ya juu ya meza ambayo ingeonekana kama mstatili. Sikutakiwa kuchora miguu ya meza. Mwalimu: vizuri sana. Sasa unaweza kutofautisha ramani na picha. Mwanafunzi: ndiyo mwalimu, picha ni mchoro wa kitu kama unavyoonekana mbele yako. Vile vile ramani ni mchoro wa kitu kama unavyoonekana ukiangalia kutoka juu. Hivyo ramani huonesha sehemu ya juu tu, haionyeshi kimo cha kitu. Kwa hiyo tunagundua kwamba ramani inapochora inachora ule uso unavyoonekana toka juu. Kwa hiyo vile vile kuna zoezi ambalo tunaweza kufanya ili kuweza kupima umeelewa nini kutokana na haya mazungumzo kuhusiana na kuchora ramani. Kazi ya kufanya. Ramani za vitu zina matumizi gani maisha ya kila siku? La, tunaambiwa kwamba ramani za vitu zina matumizi gani katika maisha ya kila siku? Je, ramani mbalimbali tunazitumiaje katika maisha ya kila siku? Kuna zoezi ambalo unaweza ukafanya zoezi ili kuweza kupima uelewa wako. Je, umeelewa nini kutokana na haya mazungumzo au umeelewa nini kutokana na haya mambo uliyojifunza? Swali la kwanza linaulizaje? Ramani ni nini? Swali la pili, kuna tofauti gani kati ya picha na ramani? Chora ramani ya darasa kuonesha vitu vilivyomo. Chora ramani ya ubao, kikombe na chupa. Swali la tatu, chora picha na ramani ya nyumba yenu. Swali la nne, orodhesha vitu vilivyomo katika nyumba yenu lakini havionekani katika picha ya nyumba. Tano, taja vitu vinavyoonekana katika picha ya nyumba yenu lakini havionekani katika ramani. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ndipo tunagundua kwamba ni mwisho wa kipindi chetu.